Akifunga mafunzo hayo mapema leo, naibu waziri wa kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma Mheshimiwa Anthony Mavunde akaahidi kuwaunga mkono wajasiriamali hao.
Serikali lazima iendelee kuhakikisha inawalea na kuwasaidia muweze kukua. Ninyi mmejitahidi, mmefanya sehemu yenu, lazima na sisi serikali tufanye sehemu yetu. Asilimia kubwa nilowapita nimeona hapa mna changamoto ya mitaji, lakini ninyi sio watu wa kubahatisha. Najitolea tena leo kwa mara nyingine kuwa balozi wenu mzuri kabisa. Hatua mliofikia, mnahitaji kuwezeshwa kidogo sana kuleta mapinduzi makubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Tulipata changamoto ya mikopo ya 10%. Watu walikopa hawarejeshi, vikundi vingi hewa. Hatuna haja kuhangaika huko tena. WAUVI mpo, tutawaunga mkono.
Mbali na hilo, akawataka kuacha kutengeneza bidhaa kwa mazoea, huku naibu katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara akisema serikali itawaunga mkono wajasiriamali hao katika kuendeleza viwanda watakavyovianzisha.
Huwa napenda kuona watu wanapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sitafurahi nikiona kila mwaka tunakutana unanionyesha ubuyu wako kila mwaka tu. Lazima mgraduate, mtoke kwenye ubuyu mwende kwenye jambo lingine kubwa zaidi.
Moja ya maagizo ya wizara ilikuwa kwanza muende mkaanze kufanya kazi. Sasa zoezi linalofuata ni kuhakikisha WAUVI miradi yao haifi, inaendelea. Kwa hiyo kwenye salamu za Wizara ya Viwanda na Biashara, moja ya jukumu lake kubwa kupitia taasisi yetu ya SIDO ni kuanzisha, kuendeleza na kusimamia na kuhakikisha miradi inaanza, inakuwa na inakuwa mikubwa kwa hatimaye kutengeneza ajira kwa watu wetu. Kwa hiyo kuanza kwa miradi ya WAUVI ni moja ya jukumu la wizara. Niwahakikishie kwamba wizara itakuwa nanyi bega na bega, bega kwa bega kuhakikisha maendeleo na malengo mliyoyapanga katika taasisi yenu ya WAUVI yanafikiwa. Asanteni sana.
Awali akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, mwenyekiti wa UVI Taifa Bi Habiba Rengite ameeleza matarajio ya umoja huo, huku mwenyekiti wa UVI mkoa wa Dodoma Bi Rehema Said Mbeleke akiomba eneo la kuanzisha viwanda, kwani wanachama hao sasa wako tayari kuanza kuzalisha bidhaa.
Lakini tarajio la kwanza ni kupunguza umasikini katika kaya masikini pamoja na wanawake. Lakini tarajio la pili ni kupunguza watoto wanaozagaa mitaani. Sasa mwanamke akiwa masikini, manake atashindwa kulea watoto wake pale anapokuwa ametelekezwa, itapelekea watoto wake kuzagaa mitaani na mwisho tukapewa jina watoto wa mitaani. Sisi kama shirika la wanawake na uchumi wa viwanda tunasema hakuna watoto wa mitaani.
Hivi ni viwanda tayari. Ombi langu kwako, tuhakikishe viwanda hivi tunaviendeleza kwa kusimamia kile walichojifunza, tuweze kupata eneo letu maalumu la uzalishaji, ili wale watu wa TBS wanapokuja kutupatia nembo ya ubora, basi tuwe na eneo letu ambalo liko kisheria ili tuweze kupata nembo ya ubora. Lakini kubwa sana mheshimiwa, ili viwanda viweze kusonga mbele ni mitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba sana sana kundi hili liweze kuwezeshwa mitaji kwa makundi yao, lengo waweze kusonga mbele.
Mimi ni Alfred Blahya, Dodoma TV.